Hapa ndio mambo yote inawekwangwa wazi. Tunapiga story bila uoga.
Eh, naona kama hapa iko free.
Very free. Karibu sana memba.
Nashukuru.
Yes.
Mm.
Sasa mwanzo tulikuwa naomba kama ungetuambia Memba ni jina yako halisi ama ni ya mtaa tu?
Hiyo jina ni jina ya mtaa, lakini mwenye alinianza ni jamaa mwingine town hapa anaitwanga Kokonya.
Mm. Eh.
Konya, the great Kokonya.
Nikiwa mdogo
Yes.
Eh.
Kokonya ndiye aliniita kwa sababu tulizaliwa na ndugu yake mdogo anaitwa Junior, tunatoshana.
Mm. Mm.
Lakini sasa mi nilikuwa nikitembea, nilikuwa nimenona hivi na nimefura tumbo. Sasa yeye na ndugu yake anaitwa Kube wakaanza tu member of parliament, ikabaki hivyo.
Kwa sababu ya tumbo na mwili. Hatari sana.
Member of parliament, member of parliament, ikabaki hivyo mpaka saizi.
Yes.
Eh.
Hivyo ndio venye hiyo jina ilikuja ya member.
Eh.
Mama yangu pia akaniita tu hivyo, watu wote wakaniitaga hivyo, ikabaki hivyo.
Na wakazoea.
Kabaki tu sana ni yako Memba.
Mm.
Ah. Na mtu saba, seven people ilitokea wapi?
By the way, mtu saba yeye ndio imetrend sana.
Mm.
Eh.
Imetrend sana. Hata mimi nimewahi tamani. By the way, muda yote yenye tumejuana na memba, hata mimi sijai muulize huyo mtu saba ilitokea wapi.
Mm. Mm.
Tunamuitanga tu memba mtu saba, mtu saba, mtu saba.
Mm.
At least leo tutajua yote. Mtu saba.
Mtu saba
Usiogope kutupigia story wa.
nilijiita mwenyewe, lakini kabla nijiite mwenyewe nilienda wakati ingine nikaishi Eldoret,
Ah, ah, tuambie tu kweli. Tuambie tu kweli.
Eh.
nikapigana na machokora, walikuwa machokora saba Eldoret town hapo kwa hoteli ingine karibu na hoteli yenye inaitwa Sosiani.
Eh.
Ndugu yangu alikuwa anafanya hapo kazi hapo.
Mm.
So mimi kupiga wale watu, alitoka nje akapata mimi napigana kwa street, gari zinapita juu hapo, kuna barabara huku, kuna barabara huku na kuna barabara hapa na kuna stage hapo
Mm.
hapo Sosiani ya kitambo. Kuna Sosiani siku hizi mbili, kuna ingine tena mbele huko kwa stage yenye inaenda nini huko kwa Eldoret. So yeye venye alitoka nje akaona mimi napigana akajificha, lakini mimi nilikuwa nimeshamuona ndugu yangu mkubwa. Nikapiga machokora wote, na kuna mwingine alikuwa kadogo hivi kalinichenga sana, nikitupa ngumi ana miss ngumi vizuri sana. Huyo ndiye alikuwa wa saba kwa hao machokora saba.
Nani alikupatia shida?
Wale wengine nimeshapiga wamekimbia, yeye amebaki, naye ni mdogo kwa wote, ndiye alikuwa mdogo.
Wa saba akakuhangaisha.
Alimiss ngumi mingi sana, alimiss ngumi mingi sana, lakini sasa ilibidi nimdanganye nampiga, nikambeba hivi nikashike hivi juu sasa na miss sana, pige magoti nikainua nikatupe hivi,
Eh.
Hakuna kuachilia yeye.
kuanguka kanguka juu ya gari. Tulikuwa tunapigana penye magari zinapita zinapiga mahon pip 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 pip, lakini sisi hatutoki.
Mm. Mm.
Vita imeshika kweli kweli.
Sasa baada ya kupiga huyo jamaa akacheka, akasema, akacheka
Bro.
Eh.
akacheka akasema umepigana na watu saba.
Na ukawashinda wote, si ati kupigana tu.
Akawachana mimi nikabaki nimekaa kwa kiti hapo nje. Juu job mingi zilikuwa zinafanyika hapo nje, kushona viatu, kupiga viatu rangi, kazi mingi mingi tu zilikuwa hapo. Yeye akaingia kwa hoteli huko ndani.
Mm.
Wakati nilirudi Busia same same, nikapiga machokora wengine saba kwa tauni yetu hapa.
Unasema hizo ni saba mbili, saba saba,
Nikaona sasa ni kisirani ama nini?
Alafu tena kitu interesting sana.
saba saba. Ah.
Machokora tu.
Eh.
LD ilikuwa chokora, Busia tena chokora.
Machokora tu.
Na hiyo watu wanakuanga wasumbufu sana.
Sasa mimi nakwanga mtu huwezi jua mi niko wapi.
Eh.
Yes.
So walikuwa naona ni kama mi ni mmoja wao, lakini mi ni mgeni kwa street.
Mm.
Sasa wanataka wanivuruge.
Mm. Wakutaki hapo.
Oh, labda nikukate.
Na wanaanzanga na ngumi kwanza waone ili ujulikane ndio ukuwe beshte.
Mm.
Oh.
Mimi naye nilikuwa na wadunda wote. Hiyo wakati ilikuwa karibu na penye walikuwa wanatengeneza majiko hapo.
Hiyo ni mwaka gani?
Mm.
Hiyo imekaa, siwezi sema hizo mwaka kwa sababu
Mm.
Hizo miaka ni kitambo.
nikisema hamutakubali kukaa hapa, mtaona nimekaa na mzee.
Inaweza kuwa
Tuambie tu.
I think ni kitu poa, ni kitu poa. Ni history.
Mwaka gani?
Ah.
History ni kitu kingine fiti sana.
Wewe si mzee, ulizaliwa tu mapema.
Lakini kuna wenye si chokora saa hii pia, si ndio?
Wewe mzee ulizaliwa mapema. Nadhani inaweza kuwa ni 90s.
Sisi ni watu tulizaliwa mapema.
Mm.
Inaweza kuwa ni 90s ama ilikuwa ni 80s.
Ah, 80s hapana.
Ilikuwa 90s.
80s sasa hizo sasa tena ni za wazee wetu tena.
Ilikuwa 90s ama 2000?
Ma 90s tu hapo ikiishaisha 90s tu hapo.
Ah, na hapo tulikuwa wakubwa, wengi wetu tulikuwa.
Ah, hapo tulikuwa.
Sasa ilikuwa hiyo wakati.
Mm.
Social ilikuwa hapo bado.
Sasa kutoka hapo kuna jamaa alidedi alikuwa anaitwa Oduol na kuna jina alikuwa ameitwa, alikuwa ameanzwa Oduol Pandia.
Mm. Mm. Mm.
Tulikuwa tunaongeza na Oduol Pandia Pierre Winyo.
Hatari. Eh.
Yeye ndiye alikuja akicheka hapa nyumbani akaanza memba mtu saba. Jamaa amepiga watu saba bwana.
Eh, lileta reports.
Sasa kidogo kidogo yeye anaongea hivyo, baadaye tulikuwa na jamaa wangu mwingine alikuwa anaitwa Oluba.
Mm.
Oluba anapita anakuja na ngoma amebeba ngoma hivi.
Tuko na legend mwingine hapa.
Na hiyo ngoma inapiga, hiyo ngoma inapiga
Legend anajua kila mtu.
Wala memba ametaja tu Oluba na akasema namjua.
labda si ni wageni mtu saba.
Ah, Oluba mimi namjua.
Eh.
Eh, jana ya town.
Sasa hiyo ngoma inapiga labda si ni wageni, ilikuwa ngoma ya Jua Kali na Mahatma na sijui no nini.
Mm. Mm.
Mm.
Mm, yeah, Mahatma tunawakumbuka hao.
Labda si ni wageni mtu saba walikuwa wameimba watatu.
Mm.
Sasa yeye naye huyu jamaa Pandi akaanza kucheka, umeisikia, umeisikia mpaka umeshatoa ngoma. Jina ikabaki hivyo, Memba Mtu Saba.
Eh, mtu saba.
Eh.
Sasa hivyo ndio venye Mtu Saba ilikuja.
Ah, interesting sana.
Hivyo tu rahisi.
Interesting sana.
Noma, noma.
Eh, at least leo hata mi nimelearn kitu hapo, nimejua mtu saba kuna mtu.
Kumbe hiyo mtu saba ni ngumi. Hiyo saba hizo ni ngumi.
Ah.
Eh.
Na unajua kuna kitu ametaja hapo before akiongelea hiyo story ya kupiga pia machokora town. Anasema the reason ilibidi pia kung'ang'ana nao ilikuwa ni njia moja pia kufamiliarize nao, kwa sababu ni kama pia alikuwa msee wa street sana.
On the street only the strong survive.
Mm.
Only the strong survive. So unamaanisha mtu saba during hiyo time we pia ulikuwa msee wa street hapo ama msidhani ati alikuwa chokora?
Sikuwa mtu wa street, ilikuwa na baba na mama, lakini story ya nyumbani sikuwa napenda.
Mm.
Nilikuwa napenda nikae na wenzangu, nakaa na wenzangu mpaka saa hizi nikabaki hivyo.
Mm.
Hata nimeoa, huwezi jua nimeoa,
Mm.
Mm.
niko na watoto, huwezi jua niko na watoto,
Mm.
na niko bado, niko bado.
Mm.
Napenda mabeshte. Mm.
Bado niko tu hivyo. So hata bibi yangu ajali hizo, mi nifanye kenye nafanya, shauri yangu, yeye alinipata hivyo, hawezi niwekea masharti kwa
Mm.
Kwa shughuli zako.
na pia ndio hiyo tumesukuma tu tukiendelea hivyo hivyo tu.
Mm, kabisa. At least.